Bwana Yesu asifiwe tena kwa mara nyingine. Asubuhi ya leo Mungu amenipa neema na kibali wakati huu na saa hii nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kwa mara nyingine tena. Na sasa ndugu yangu mtazamaji na rafiki yangu mtazamaji unayenifuatilia kwenye YouTube channel, tafadhali unaponifuatilia kwenye YouTube channel, jambo la kwanza kabisa subscribe, comment, like, share na rafiki zako ujumbe huu, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukutunza, atakubariki na kukuinua, atakubariki na kukufungulia milango, maana utakuwa umeshirikiana ujumbe pamoja nami kuwafikia watu wengine, kwa sababu lengo la kuleta ujumbe mbele yako na kwako ni ili uweze kujua kile ambacho Mungu anataka ujue, lakini pia uweze kuwafikia wengine ambao hawajafikiwa. Kwa hiyo kuna marafiki zako ambao mimi siwajui. Sasa ukipata ujumbe huu watumie, na unapowatumia itakuwa jambo zuri sana. Kwa hiyo nikutie moyo na nikuombe usubscribe, ucomment, ulike na ushare na marafiki zako, na kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Sasa wakati huu na saa hii nina ujumbe ambao una kichwa kinachosema waache waende. Waache waende. Using'ang'ane nao, waache waende. Na andiko ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na ule mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 18 na wa 19. Biblia inazungumza, anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Unaona sasa, walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Ukiona mtu anaondoka kwako using'ang'ane naye, kwa sababu huyo sio wa kwako, hakuwa wa kwako, hakuwa wa kwako, ndio maana ameondoka. Maana kama ni wa kwako asingeweza kuondoka, kama ni wa kwako asingeliondoka. Nataka nikuambie kwa nini nazungumzia kwamba walikuwa wa kwetu wasingeliondoka kama wangelikuwa wa kwetu, lakini kwa sababu hawakuwa wa kwetu ndio maana wameondoka. Sasa sikiliza utangulizi. Kwa nini uwaache waende? Kwa nini uwaache waende? Kwa sababu usipowaacha waondoke, watakuacha na mambo mazito makubwa ambayo nitakwenda kutajia muda sio mrefu. Endelea kunifuatilia. Endelea kunifuatilia. Na unaponifuatilia usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare na marafiki zako. Sikiliza nikwambie kwa nini nakushauri uwaache waende. Kwa sababu Biblia inazungumza kwamba walikuwa wa kwetu, lakini walikuja kwetu lakini hawakukaa na sisi kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Walikuja kwetu lakini hawakukaa na sisi kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Sasa Biblia inazungumza katika hiki kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 18 na wa 19 ya kwamba anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Walitoka kwetu kwa sababu au kwa kuwa hawakuwa wa kwetu, ndio maana waliondoka. Ukiona mtu anaondoka using'ang'ane naye, we mwacha aondoke kwa sababu hakuwa wa kwako. Kama angekuwa wa kwako angevumiliana na wewe na hali unayopitia, angevumilia mateso unayopitia, angevumilia shida unazopitia. Inawezekana ni wewe mwanaume, labda mwanamke amekuacha, au ni wewe mwanamume mke amekuacha, au ni wewe mwanamke mume amekuacha. Kama angelikuwa wa kwako asingeliondoka, angevumilia katika mapito ambayo unapitia, angevumilia katika shida ambazo unapitia. Sikiliza nikwambie, kwenye ndoa kuna ndoa za aina tatu, mimi ninavyofahamu au ninavyoelewa, kuna ndoa za aina tatu. Hizo ndoa za aina tatu ni kama zifuatazo. Moja, kuna ndoa tunaita ndoa mkazi, inaitwa ndoa mkazi. Hiyo ndoa mkazi maana yake nini? Ni binti ameolewa, lakini lengo lake na moyoni mwake kweli amekubali kuolewa. Huyo binti aliyeolewa ambaye ndani ya moyo wake amekubali kuolewa, na huyo kijana ambaye amemuoa amekubali kumuoa, wote watakuwa na ndoa mkazi. Hiyo ndoa mkazi ikiwa ina maana hata kama wataanzia maisha magumu, hata kama wataanzia kwenye mazingira magumu ya aina gani, watatulia, hawatawahi ondoka. Mwanamke hata kama angelalia jamvi, mwanamke hata kama angelalia kanga, angelalia kitenge, angelalia gunia na mume wake, watazaa watoto wawili, watatu, wanne, na hata toka hapo, kwa sababu tayari huyo mtu ni ndoa mkazi. Na si hivyo tu, huyo dada amepata mme na huyo mme amepata mke. Kwa hiyo kama huyu mwanamke ni wa huyo mume na huyo mume ni wa huyo mke, hawezi kuondoka, piga ua garagaza, kwa sababu tayari Ni wa kwake. Hao watu wana ndoa mkazi. Ndoa ya pili ni ndoa inaitwa ndoa mfanyabiashara. Ndoa mfanyabiashara. Ndoa mfanyabiashara ni yule ambaye ni binti anaolewa kwenye mji wa mtu, na kisha olewa kwenye mji wa mtu anaweza kazaa mtoto mmoja au wawili watatu, alafu wakikorofishana tu kidogo, hakuna msamaha, hakuna msamaha. Anasema haiwezekani, anakuwa anamsema mume wake kwao na huyo binti anamwambia, oh, huyu mwanaume ananitesa, huyu mwanaume ananisumbua, mimi silali usiku, ananipiga, ananitukana, ananifanyia matendo mabaya. Wengine wameenda mbali mpaka wanasingizia waume zao kwamba wanawafanyia tendo la ndoa kinyume na maumbile ili kuendelea kuwadhalilisha kwao kule alikooa. Sasa huyo binti nafika hatimaye anampeleka mume wake mahakamani, au mwanaume anampeleka mke wake mahakamani, na anapofika mahakamani pale anachokitaka yule binti yeye ni kutaka taraka, anataka wagawane, anataka wagawane mali aliyoitafuta yule mwanaume ambayo binti amemkuta nayo au wameitafuta wote. Yeye anachotafuta yeye ni kugawana ile mali. Unajua kwa nini nimesimama hapa? Angalia hapo nyuma yangu kuna mawe mawili ambayo hayajaumana. Kwa hiyo naongelea habari ya gap, acha waende gap. Kwa hiyo inaweza ikafika hatua ikabidi umwache, uache, kama unavyoona hilo jiwe limekaa peke yake na limekaa peke yake, inafika hatua inabidi umwache akae peke yake na ukae peke yako, kwa sababu hakuna namna ambayo utafanya. Maana huyo mwanamke yeye amenuia avunje ndoa, amenuia aharibu familia, amenuia akuache we mwanaume peke yako, amenuia akuache we mwanamke peke yako. Sasa utafanyaje? Inabidi unyamaze kimya, umwache amue afanye analotaka kulifanya, kuliko kumuua, kuliko kumwekea sumu kwenye chakula akafa. Maana kuna wanawake wamewekea waume zao sumu, wamewawekea sumu kwenye chakula wakawaua, na kuna wanaume nao wamewakatakata wake zao mapanga na visu wakawaua. Hiyo yote ni hatari. Heri umwache aende kuliko kumfanyia mabaya hayo unayomfanyia. Huyo ni mfanyabiashara tu amekuja hapo kwenye ndoa yako. Ni mfanyabiashara amekuja tu kutafuta hela hapo kwenye maisha yako, na ndio maana lengo lake ni kwenda mahakamani. Na mkishafika pale mahakamani, anachokifanya anaomba talaka, na anapoomba talaka anasema nataka tugawane. Kuna nyumba mbili, kama mnaishi Mwanza, nyingine imejenga Mkorani, nyingine imejenga Buhongwa. Kama mnaishi Mara, nyingine amejenga Tarime, nyingine amejenga Sirari. Kama mnaishi Dar es Salaam, nyingine amejenga Tabata, nyingine amejenga Kinondoni, nyingine amejenga Ubungo kule. Anasema lazima tugawane. Labda zingine amejenga mikoa mbalimbali, labda ana kiwanda, labda ana mashamba makubwa. Huyo mwanamke anataka mgawane pasu. Sasa mkishagawana anacheka, anasema nimemkomesha huyu mwanaume. Halafu anaanza kuuza, anafanyia biashara zake. Halafu muda sio mrefu anaolewa na mtu mwingine tena. Akiolewa na huyo mtu tena aliyemuoa, akiolewa na mtu mwingine aliyemuoa, hatakaa naye tena, atakaa naye miaka miwili au mitatu tena, anataka taraka ili waweze kugawana alichokikuta kwa yule mwanaume. Huyo ni mwanamke mfanyabiashara. Wacha aende, wacha aende, atakuua, atakumaliza, atakudondosha, atakuondoa na duniani. Ukifa mbinguni huipati, mbingu hutaipata. Mwanamke mwingine ama ndoa nyingine ya tatu ni ndoa inaitwa mzururaji. Ndoa inaitwa mzururaji. Sasa huyo mwanamke mzururaji au mwenye ndoa ya mzururaji, maana nimeongelea ndoa za aina tatu. Ndoa mzururaji huyu naye yeye anaweza kaolewa na Matiko, huku ni Ukuliani, kuna watu wanaitwa Matiko au Mwita au wanaitwa Chacha. Mtu anaweza kaolewa na Chacha au akaolewa na Rashidi, akiolewa naye atakaa mwaka miaka miwili mitatu, akizaa naye mtoto, akimkorofisha tu kidogo anaondoka, anaolewa na mwingine tena anaacha mtoto, anaolewa tena mwingine tena anaacha mtoto. Yeye huyo ni mzururaji tu, yani hanaka shida, hapeleki mtu mahakamani, hapeleki mtu polisi, hapeleki mahali popote. Yeye ukimsumbua na kuachia mtoto hapo, anaondoka, anaenda anaolewa na mtu mwingine. Anazaa tena mtoto mwingine kule. Hiyo ni ndoa mzururaji. Sasa kuna ndoa mkazi, nimeshakwambia wanavumiliana, wanapendana, wanathaminiana, hata wakila ugali na mboga isiyo na maji yenye chumvi wanalala. Kila mtu anamfurahia mwenzake na wamezeeka pamoja. Wako wa mama na wa baba wamezeeka pamoja, wameoana miaka 80, wameoana miaka 90, wameoana miaka 1930 huko, wameoana miaka kadhaa mpaka wamekufa, kila mtu akiwa ameshiba siku. Hao ndio tunaita ndoa mkazi, yani ndoa iliyofanikiwa, ndoa yenye kukaa. Ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia na unayenitazama kwenye YouTube channel yangu, usiache kusubscribe, usiache kucomment maneno haya kwa watu wengine wapate kuyaelewa. Sasa kwa nini nasema uache? Kuna sababu ziko hapa. Utangulizi, kwa nini uache waende? Kwa nini uache waende? Jambo la kwanza kabisa, anasema wanaweza kukuacha na maumivu.
Kwa hiyo usipowacha watakuacha na maumivu. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, ni mchungaji, uko hapo kanisani, unang'ang'ana na mshirika, amegoma, hataki kukaa hapo kanisani. Unajaribu kumfuatilia, hataki. Ukijaribu kufanya hiki, hataki. Ukijaribu kile na kile, hataki. Anataka aondoke, mwache aende. Atakuacha na maumivu, atakuacha na mateso, atakuacha na kila kitu. Na inawezekana alikuwa mtoaji mzuri, inawezekana hata ameweza hata kufanya kazi nzuri sana hapo kanisani, ameweza labda kutengeneza kuweka vigae hapo kanisani. Kuna mtu mmoja katika kanisa fulani, sitaki kusema jina lake, alikuwa mzee wa kanisa hapo, na huyo mzee wa kanisa ameweka mpaka vigae kanisani, amechanga pesa za vyombo, amefanya kila kitu pale. Siku moja bwana naye alikuwa kwenye ndoa, akaja ka backslide, akaanguka. Alipo backslide, baada ya kuanguka akawa amerudi duniani, akaanza tena umaraya, akaanza tena vitu vya hovyo. Amini usiamini, amini usiamini, amekufa kwa kujinyonga. Alikufa kwa kujinyonga na walishazika tayari. Kwa nini? Kuna watu wengine wanakuja kanisani lakini hawajaamua kuokoka, hawajaamua kumpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo wanakuwa wasumbufu, wanakuwa watu wanaosumbua kazi ya Bwana, wanakuwa watu wanaosumbua huduma ya Mungu, wanakuwa watu wanaosumbua watumishi wa Mungu, wanasumbua, wanasumbua. Kwa hiyo WAACHE WAENDE. Alifuatiliwa sana, mtumishi wa Mungu alimfuatilia sana huyo mzee wa kanisa. Mwisho wa siku ndio huyo amekufa kwa kujinyonga. Jambo la pili anasema hawatakuwa na watu. Anasema hawakuwa wa kwetu, waache waende. Kwa jambo la pili, hawakuwa wa kwako, waache waende. Unaweza ukang'ang'ana na rafiki kwenye maisha yako, lakini yule rafiki kumbe anakurostisha, na tangu umekuwa naye haufanikiwi, tangu umekuwa naye hausongi, tangu umekuwa naye hauendi mbele. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3, watu wawili waweza wakatembea bila pasipo kupatana. Watu wawili waweza wakatembea pasipo kupatana. Ukiona mtu hampatani, mwacha aende. Ukitaka kunielewa ninachokizungumza, muulize Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alipomwambia toka katika nchi ya baba yako mzee Tera uende katika nchi usiyoijua, akubarikie huko nitambariki, akulanie nitamlani. Yeye aliondoka na nani? Na Lutu mwipwa wake, mjomba wake. Sasa Mungu hakumwambia Ibrahimu aondoke na Lutu. Mungu hakusema na Ibrahimu mpaka walipoachana na Lutu. Walipoachana na Lutu ndipo Mungu akaanza kusema na nani? Na Ibrahimu. Elewa hilo. Kwa hiyo ukising'ang'ane na mtu ambaye ameyakamata maisha yako katika ulimwengu wa roho, unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa maisha yako yanakuwa magumu na mazito kwa sababu ya mtu uliyembeba. Sasa nisikilize. Kwa hiyo waache waende kwa sababu hawakuwa kwako. Lakini jambo lingine la tatu anasema utakwama hapo ulipo, acha waende. Utakwama hapo ulipo, waache waende. Kwa hiyo kama hautaweza kuwaacha waondoke, unaweza ukakwama hapo ulipo. Unaweza ukakwamia kwenye kabiashara hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kakilimo hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kashughuli hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kaelimu hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kadigrii kamoja hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kadiploma hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kaajira hako hako, unaweza ukakwamia kwenye kamshahara hako hako, usipowaacha wakaondoka. Na jambo lingine la mwisho la nne, anasema utapoteza mafanikio yako na maono yako kama utawang'ang'ania hao watu wabovu na watu wabaya kwenye maisha yako, kama vile Ibrahimu alivyotaka kumng'ang'ania Lutu kwenye maisha yake. Alianza kuona mateso Ibrahimu kwa sababu wafanyakazi wa Ibrahimu waliokuwa wanachunga mifugo yake Ibrahimu na wafanyakazi wa Lutu waliokuwa wanachunga mifugo yake Lutu walianza kugombana, na ndio waliosababisha gap kubwa kati ya Lutu na Ibrahimu. Wakakosana, ikafika hatua Ibrahimu akamwacha Lutu kabisa, akakaa kivyake na Ibrahimu akakaa kivyake, na ilifika hatua akatekwa na Wamidiani Lutu. Ilifika hatua akatekwa na Wafilisti. Ikafika hatua sasa Ibrahimu akachukua wafanyakazi wake vijana 300 akawatrain wakawa wanajeshi, akaenda kumkomboa Lutu mwipwa wake. Kwa nini afanye kazi zote hizo za kujichosha na mateso makali kiasi hicho? Ni kwa sababu alifuatana mtu ambaye Mungu hakutaka afuatane naye kwenye maisha yake. Sikiliza nikwambie, unayenifuatilia na unayetazama, kuna watu nafuatana nao lakini Mungu hataki ufuatane nao kwenye maisha yao, kwenye maisha yako. Na ndio maana tangu umekuwa na huyo rafiki biashara yako haiendi, tangu umekuwa na huyo rafiki ndoa yako haina amani, tangu umekuwa na huyo rafiki familia yako haina amani, tangu umekuwa na huyo mtu hakuna kinachoendelea. Lazima uelewe kwenye maisha yako unahitaji nani, unahitaji kipi kwenye maisha yako, na si kila kitu unakihitaji kwenye maisha yako. Ndugu yangu unayenitazama, usiache kusubscribe, usiache kucomment na kulike kwenye YouTube channel yangu na kuwapa wengine ujumbe huu ambao unausikiliza na kunitazama.
Sasa nimalize na maneno haya machache kwamba kuna mifano kadhaa ya waliokwama, yani waliokwama kwa sababu ya kukaa na maadui zao bila wao kujua, ama kukaa na watu ambao Mungu hakutaka wakae nao. Mtu wa kwanza kabisa ni Ibrahimu na Rutu, na nimeshasema habari za Ibrahimu na Rutu kwamba Rutu kidogo yakwamishe maisha ya Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alichukua muda mrefu sana hajafanikiwa kwa sababu ya kukaa na Rutu, na Mungu hakutaka Ibrahimu akae na Rutu. Mungu alitaka Ibrahimu akae kivyake. Mungu alimwambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako mzee Tera uende katika nchi usiyoijua, akubarikie huko nitambariki, naye akulanie nitamlani. Sasa yeye hakuambiwa aondoke na mwipwa wake Rutu. Aliambiwa aondoke yeye. Aliambiwa aondoke yeye. Kwa hiyo mtu mwingine wa pili ni Yesu na Yuda. Angalia, Yesu naye akachagua wanafunzi 12 na akamchagua na Yuda. Lakini Yuda hakuwa mtu sahihi kwenye huduma ya Yesu. Yuda ndiye aliyemsaliti Yesu. Yuda ndiye alikuwa anakwamisha huduma ya Yesu. Kila siku alikuwa anawashawishi wanafunzi wamgeuke Yesu kila wakati. Mpaka ikafika hatua Yuda akaenda kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha kwa Mafarisayo na viongozi wa kidini wa enzi hizo pamoja na serikali ya Kirumi. Hatimaye Yesu akauawa, na unaona kabisa mpaka dakika ya mwisho Yuda anakuja na kikosi kikubwa, wakamkuta Yesu kwenye bustani ya Getsemani akiomba usiku kucha na wanafunzi wake wengine 11 ambao Yuda alikuwa 12. Sasa wakati wakiomba, Yuda anakuja na konga la watu, mamia ya watu mapolisi na viongozi wa kidini na wengine wanakuja kumkamata. Mpaka Yesu anawauliza, mnakuja kunikamata kama mnyang'anyi? Nimekuwa na ninyi siku zote, nimewaombea watu wenu, nimefanya makubwa kwenu, mnakuja kunikamata kama mnyang'anyi? Yesu akamwambia Yuda, rafiki, fanya ulolijia. Sikiliza nikwambie, ikiwa Yesu mwenyewe alimwacha Yuda, Yuda alijifia mwenyewe, alienda akajinyonga huko, akaishia huko. Na wewe angalia, usiishi na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Usitembee na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Itakusumbua. WAACHE WAENDE. WAACHE WAENDE. Mtu mwingine ni Musa na Kora. Musa alikuwa analiongoza taifa la Israeli kutoka nchi ya Misri kuja nchi ya ahadi. Lakini katikati ya lile kundi kulikuwa na mtu mmoja ni kiongozi, alikuwa anaitwa Kora. Kora naye akawa amechukua watu, akawashawishi watu katika ile kundi la taifa la Israeli, wakawa kinyume na Musa. Mungu alikuja akapiga kikundi cha Kora, ardhi zilipasuka ikawameza watu zaidi ya 3,000. Sikiza nikwambie, Kora wako lazima aondoke, Yuda wako lazima aondoke, Rutu wako lazima aondoke kwenye maisha yako. Lakini mtu mwingine ni Yoshua na Akani. Yoshua na Akani. Akani alikuwa ni mmoja ya wanajeshi kati ya timu ya jeshi la Yoshua, na alipowatuma kwenda vitani na Akani akiwemo, Akani aliiba vitu vilivyokuwa vimetekwa nyara huko alikwenda vitani, halafu akaenda kaficha. Akani akasababisha majeshi ya watu zaidi ya 300 wakafa. Mungu akasema hamwezi mkasimama taifa la Israeli mbele ya adui zenu, kwa sababu kuna mtu mwovu mbovu kwenye maisha yenu anaitwa Akani. Mpaka alipouawa Akani, ndipo Mungu akajua kuondoka na Yoshua na kundi lake. Sikiliza nikwambie, muondoe Akani kwenye maisha yako, muondoe Yuda kwenye maisha yako, muondoe Rutu kwenye maisha yako, utafanikiwa. Lakini mtu mwingine ni baba na mwana mpotevu. Unaweza kuona yule mwana mpotevu naye alichukua vitu vyote alivyokuwa navyo baba yake, alivyogawiwa, akaondoka katika nchi ya mbali, akatumia kwa uasherati na vitu mbalimbali kule alikoenda. Maisha yakawa magumu, hali ikawa mbaya, na mwisho wa siku tena akarudi tena kwa baba yake kwa sababu ya hali isiyo ya kawaida. Jifunze sana kwa vitu kama hivyo. Na kitu kingine cha mwisho ni roho ya uchoyo. Katika kitabu cha Ezekiel 34:17 hadi 19 na Galatia sura ya 2 mstari wa 18, roho ya uchoyo ni roho mbaya sana. Roho ya uchoyo ni roho mbaya sana katika maisha yako ukiwa nayo, kwa sababu roho ya uchoyo inaweza kukufanya usikutane na watu wazuri duniani. Roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya dharau inaweza kufanya usikutane na watu wazuri duniani. Lakini napozungumza kwa habari ya kuwaacha waende wale wanaokuacha, waache waende wale wanaokuacha, ni kwa sababu neno la Bwana linasema ukikaa na watu kama kina Yuda, ukakaa na kina Kora, ukakaa na akina Akani, ukakaa na kina Rutu, watakunyoosha. Watakunyoosha. Utashangaa biashara zako haziendi, utashangaa maisha yako yaendi, utashangaa kazi zako haziendi, utashangaa ndoa yako haiendi. Angalia Samsoni na Delila kule. Samsoni hakustahili kuishi na Delila, hakustahili kuoa Delila. Kwenye maisha yake ya Samson, baba yake Manoa alimwambia asiowe aina yoyote ya mtu tofauti na Mwisraeli. Yeye akaenda Kule kwa Ufilisti kule Gaza, akaenda Gaza kule, akateremka Gaza, Timna kule Gaza kule, akaenda akachukua mwanamke huko. Alimpenda dada moja anaitwa, kuna mdogo wake na Delila ambaye alikuwa anaitwa Samada. Ye Samson alipenda Samada, lakini Samada hakumpenda Samson. Badala yake Delila ndiye akapenda Samson, wakati Samson hapendi Delila. Sasa Samson alipowachomea moto, alipowaua baba na mama na Samada kwenye nyumba wakafa, na akajawa na kisasi nani Delila akasema nataka nikajilipizie kisasi. Akaiambia serikali ya Kifilisti, mtanipa shilingi ngapi? Wafilisti Gaza hapo, Wafilisti askari nani viongozi wale wakati ule wakamwambia, utaweza kumua Samsoni anayeangamiza maelfu ya watu kiasi hicho? Akasema nyie nipeni pesa. Wakakubaliana, wakampa nusu, akaondoka akaenda Israeli ambako anaishi mtumishi wa Mungu Samson. Mission, lengo, mikakati na maono na mipango ya Delila ilikuwa ni kumuua Samson, na alitimiza. Alimnyoa vishungi. Kwa hiyo ukiishi na Delila, hiyo ndoa haina amani. Ukiwa na rafiki wa aina ya Delila mtaani, hiyo ndoa haina amani, hiyo familia haina amani, hiyo biashara haina amani. Kwa uwe makini sana, waache waondoke. Nimesoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 na 19 kwamba walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Walikuja kwetu lakini hawakuwa kwetu. Kwa hiyo wache waondoke. Kama walikuja kwako na hawakuwa wa kwako, wache waende. Hakuna namna, wache waende. Usipowaacha watakuacha na maumivu, watakuacha na vidonda, watakuacha wamekuumiza. Utabaki na vidonda visivyo vya kawaida. Ndugu yangu mpendwa unayetazama, inawezekana umeumia. Wewe ni mwanaume au ni mwanamke au ni kijana, ni mfanyabiashara, inawezekana umeumia, lakini iko neema ya Bwana inaweza kukusaidia. Yuko Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Yuko Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Nifuatisha maneno haya, sema: E Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nakiri makosa niliyoyafanya ya kuwa na marafiki wabaya kwenye maisha yangu, ya kuwa na watu waovu kwenye maisha yangu. Naomba Mungu nisamehe, naomba Mungu nirehemu. Niliwapa nafasi kwenye moyo wangu, niliwapa nafasi kwenye biashara, niliwapa nafasi kwenye makazi yangu. Naomba Mungu nisamehe, unirehemu, na kuanzia sasa sitawafuatilia tena. Wameondoka, sitawafuata, na waliopo tena ninawaamuru kwa jina la Yesu waondoke, na sitawahi kuwafuata katika jina la Yesu. Baba, naomba unirehemu. Baba, naomba unisamehe sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Sasa nakuombea Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji wangu huyu kwa damu ya Yesu Kristo imufunike, umuondolee maadui kwenye maisha yake, muondolee maadui kwenye maisha yake, muondolee akina Kora, muondolee akina Rutu ambao anaweza kukwamisha maisha yake, muondolee akina Delila, muondolee akina Akani, muondolee akina Yuda, muondolee watu wote wabofu na wabaya kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninavunja kila mikataba ya kuzimu kwa mtu huyu, iondoke na ipotelee mbali katika jina la Yesu. Namfunika na damu ya Yesu, namfunika na uwepo wa Bwana, akawe mzima afya ya kutosha. Mungu akubariki, Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Sasa ndugu yangu, napomaliza ujumbe wangu huu, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike na kushare na rafiki zako. Ujumbe huu uwafikie watu wengine. Una watu mamia nyuma yako, waambie walioko Amerika, walioko China, walioko wapi, waambie wape linki hii, wape linki hii waweze kufuatilia ujumbe huu. Mungu wa mbinguni na akubariki sana na akutende mema. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.